Hii ni bahasha ya Ramadhan.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefurahi kupata bahasha ya Ramadhani. Na swali nataka nimuulize Sheikh haya yanonitatiza katika maswali yangu. Swali langu lipo kama ifuatavyo. Ni nini hukumu ya mfungaji asiyeacha maneno machafu na vitendo vichafu?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mfungaji ikiwa hatoacha maneno mabaya, maneno ya kijingajinga, matusi na maneno machafu kwa ujumla, bila shaka funga yake imeharibika. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Abu Daud, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabah, asiyeacha maneno ya kizushi na asiyeacha kuishi katika mazingira ya uongo uongo na asiyeacha maneno ya kijingajinga, basi huyo hakuna haja ya yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake kwa ajili ya Allah. Nini maana yake? Maana yake mtu wa aina hii kulikuwa hakuna haja ya kufunga kumfungia Allah, kwa sababu Allah hataki funga ya aina hiyo. Wallahu a'lam.
Nashukuru kwa majibu mazuri. Asante sana Sheikh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.